Na unajua hakuna makosa. Mheshimiwa Rais, watu wanafanya kazi na wewe, kuanzia deputy yako, ni watu wametoka maskini sana. Sasa wewe utawacha legacy moja ya kuhakikisha kwamba hustler, mtu maskini, umempatia ushukani ukaondoka, na huyo ni William Ruto. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, kumalizia, sababu tumepewa nafasi ya kuongea. Mimi ni rafiki ya watu wa Bonde la Ufa, na mimi ni rafiki mkubwa wa president na deputy president. Wale watu wanapiga sana Mheshimiwa William Ruto, kama Muislamu mimi nikiangalia ni watu ambaye wako na wivu, wivu tu, hakuna kitu kingine, uchuki. Kwa nini amefika hapa? Na ndugu yangu Gideon, mimi you are my best friend. Hata kama unajua ile gazeti lako na TV yako inanilima, kuna shida. Hata mimi hasala nitafika siku nitakuwa na TV na gazeti na nitalima mtoto yako sikio. Lakini Gideon, sisi wa Kenya wafugaji haswa, sisi tulibeba baba yako kwa mgongo sisi. Sisi. Mimi ule mzee nimeoa msichana wake General Mohamed alitoa baba yako kutoka kichaka 1982 kuu. Tulibeba baba yako sisi wote. Wewe ni safari yako kubeba William Ruto. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, waombelezaji, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Zote tuko hapa leo tumwage ndugu yetu Mark Too. Na Mheshimiwa Rais, unakumbuka kabla ya Christmas Mark Too alikuwa State House siku 3. Mimi najua hiyo. Na niliposikia Mark Too ameenda, kitu ya kwanza nikasema pengine alikuwa anakuja kuaga rais kwa heri. Alikuwa rafiki yetu, alisimama na makamu wa rais wakati tukiunda chama cha URP, tukiunda Jubilee. Unakumbuka ukatutuma huko kwa Museveni, Rais Museveni, tukiwa na makamu wa rais Eugene Wamalwa, Ali Mwakwere, tukatoka huko akatupeleka mpaka kwa rais wa Tanzania Kikwete, ambaye ni mtu ambaye alisimama na sisi. Na hata State House akiongojea wewe alitupatia story sana, mimi na Manoa na controller. Nakumbuka siku ya mwisho. Na leo tumeona ako ameweka familia mzuri, na tunaomba hii familia ikae hiyo sawa sawa. Mheshimiwa Rais, sisi tunaamini wale wanafanya kazi na wewe. We believe in very responsible leadership. We believe in a unified country. And that's why we brought our parties under one party called Jubilee. Na unajua vile Mheshimiwa Biwott amesema.